Tumbo lako linaenda kupasuka sasa hivi, na mimi nakitaka hicho kiumbe chako, nakitaka sana Tususi.
Gumenye tano. Njia zangu haziambatani na njia za wachawi. Binadamu, binadamu wabaya.
Naomba nisamehe. Nilikuwa namsaidia tu, swala sina nia mbaya. Naomba nisamehe.
Siku nyingine ukirudia, utanijua mimi ni nani. Acha uchawi, acha uchawi. Nikifanya jema
nanuka ubaya, nikifanya zuri mie nanuka ubaya, nikifanya jema nanuka ubaya, nikifanya zuri mie nanuka ubaya, nanuka ubaya, nanuka ubaya, nikifanya jema nanuka ubaya, nikifanya zuri mie nanuka ubaya, nikifanya jema nanuka ubaya, nikifanya zuri mie nanuka ubaya.
NAKUJA. NAKUJA.
Sasa familia, hebu muangalie kwanza yule mshikaji yule.
Vipi yule kakake Wema Sepetu ama?
Oh. Muangalie tena kwa umakini.
Bado ananichanganya. Chini yupo peku kama Mrisho Mpoto. Hapa juu ana track kama mcheza karate. Kwa hiyo hapo sielewi.
Sasa hili la Wema Sepetu liache. Na mcheza karate weka mbali. Ila hili la Mrisho Mpoto linawezekana kwa sababu vya kulisi wa vinazidi.
Okay, give me your point.
Ehe, hapo hapo ninachokupendeaga wewe familia, auendagi na longolongo nyingi, yani upendi mambo mengi, wewe unapenda vitu vinyooke. Na hapo ndo ninachokupendea. Sasa familia, nisikilize kwa makini. Unaona yule jamaa yule? Yule ana shida. Na shida yake kubwa iliyomleta katika hichi kijiji, anataka kufika kwa mzee Tano.
Nenda kwa amani bibie, ila usimwambie mtu yoyote kilichojili hapa. Usiende kwa mkweo, nenda kwa mume wako. Haya, Mungu akutangulie.
Asante.
Familia, unaenda wapi sasa? Sijamaliza hata maelezo.
Nakuja.
Unajua familia, ukichunguza kwa umakini kwenye hili jambo kuna kitu ambacho sisi tutapata kama faida, kwa sababu mtu akiwa na shida huwa anafanya chochote unachomwambia. Tatizo lako wewe ndugu yangu huwa hutumia akili.
Sawa, kuna kitu ambacho tunaweza tukakipata, lakini natakiwa utambue kuna kitu tunaweza tukakikosa. Lo, huyo mzee Tano unayemzungumzia wewe ana mambo ya kitoto katika mambo ya association, generation, interrelation. Yule mtu mzito.
Tatizo lenu watu wenye vipara huwa mtumia akili. Ndio maana mimi mwenzako nywele zangu wasinywagi. Nafuga tu, natamani siku nikifa watu waje waniimbie, Chenga kafa, katuachia mirasta, vitu kama hivyo mimi ndo napenda.
Sawa, shida yangu mimi situmia akili. Shida yako wewe unatumia tamaa. Watu wenye midevu asilimia kubwa sana mnakuwaga na tamaa. Kwa hiyo hizi tamaa unazozileta umauti nyuma. Mimi sitaki kuhusika kwenye hilo kabisa. I'm not for me. Are you serious? I'm very serious. Are you understand?
Kipara, calm down ndugu yangu. Acha pressure. Tatizo lako wewe unapenda kuata kimambo. Ndio maana siku nyingine huwa unafeli katika vitu.
Ila mimi nakwambia kabisa, hapa kuna mchongo ambao tukipiga kwa yule bwana tunapata hela vizuri tu. Ni kumpelemba tu kidogo, yule anaingia mkenge.
Unajua hapa kuna malaika wawili, malaika wa heri na yule malaika wa shari. Mmoja ambia nenda, mmoja usiende, lakini huyu anenda naona kamzidi mwenzie. Kwa hiyo unahisi tunaweza kupata shilingi ngapi?
Hapo sasa ndo pazuri kwenye hela hapo. Sasa nikipiga hesabu zangu vizuri, amna hapo, yule bwana anaweza akaanzia kwenye laki hivi au 250,000.
Hamna shida.
Basi twende kitendo bila kuchelewa, ndugu yangu. Sasa bwana Msomali, tunaweza tukaenda.
Toto abujubuju, chukua tamu. Kunywa, kunywa. Tamu eh? Aya, toto zuri eh? Kunywa yote eh? Umekwisha mama Kabichi, unashindana na mimi mwalimu wako wa uchawi. Jaribio lako litafeli tu. Toto, kwa heri eh? Hakikisha unamaliza.
Mtoto mzuri. Juisi amekupa nani?
Bibi.
Amekupa bibi. Sawa mjukuu wangu eh? Aya, kunywa hii tamu bibi eh? Tamu ya. Aya.
Kumbe Msomali huyu.
Si unaona rangi yake, rangi ya mafuta. Huyu bwana nyuma kwao kuna mafuta.
Akiharibiki kitu hapa. Upo na malume. Mapenzi chenga ndo maana ananisumbua.
Twende basi Msomali.
Kaka, viatu hivi?
Hapana, sitaki viatu.
Kunywa tena bibi, tamu. Tamu. Kunywa.
Mjukuu wangu umekwisha. Kwa hili auchomoki, lazima ufe.
We mtoto, vipi? Mbona haijakuzuru hiyo dawa? Una nini we?
Shangazi, mimi nataka tu mama yangu azikwe kwa kweli, maana nimechoka na hii hali. Shangazi, kwema? Sasa kama unazunguka tu na haunijibu chochote, unataka mimi nikuelewe nini sasa shangazi?
Sandra, Sandra, narudia kuita mara tatu Sandra. Nakuomba uniache. Nimevurugwa Sandra. Niache.
Lakini shangazi.
Ah, Sandra jamani. Ah, kwa mwelewa basi. Niache.
Sasa sira zako nakuja kunimalizia mimi.
Unamwangalia nani? Mtizame komwe tu.
Suzi, yani huu mguu mwanangu unauona ulikuwa wa kwako. Hivyo nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili nikuchukue twende ukanywe supu.
Hapana mama. Itakuwa mume wangu alikuwa ananitafuta sana. Kwa hiyo ni bora tu nikarudi nyumbani. Sioni haja ya kuongozana na wewe.
Ina maana hutaki supu? Maana huyu jogoo nimemnunua kwa ajili yako. Twende bwana mwanangu ukanywe supu.
Sawa.
Twende ukanywe ili mjukuu wangu apate afya zaidi.
Sandra, furahi. Nimemfufua mama.
Amefufuka.
Wachawi wamombuka. Furahi Sandra, nimepambania uhai wa mama yetu. Nimekutana na mzee Tanu. Yeye ndo ameyafanya yote haya. Furahi Sandra. Njoo muone mama.
Mama, amka basi mama. Mzee Tanu ameniambia nikifika tu itakuwa tayari umeshaamka. Kwa hiyo naomba uamke mamangu. Mama, mama, amka basi mama. Mama amka.
Kaka, hivi upoje? Nahisi kakangu kabisa siku hizi una utindio wa ubongo wa akili. Na nahisi unavuta bangi, si ndio? Nani aliyokuambia kwamba mtu aliyokufa anaweza kafufuka?
Nilo, unapoelekea shangazi yangu, tutakufunga kamba.